Yaani leo mie napendwa kisa harufu ya ugoro. Tena ugoro nimevuta juzi. Mimi mwenzako ndo ugonjwa wangu huo baba.
Nani kakwambia kwamba mie niko hospitali mke wangu Bimlole?
Funga domo, usiniulize maswali ya kitoto kama hayo mzee Zumbe. Nataka domo lako hilo lililobinuka kama kijiko cha kupakulia makande liniambie leo hii unaumwa ugonjwa gani? Ina maana hujasikia swali, hujanielewa ama unaleta dharau? Nimekuuliza unaumwa ugonjwa gani mzee Zumbe?
Tatizo sauti mke wangu, sauti yako inaforofota sana na niumiza masikio. Yaani hata hujali kwamba huyu bwana ni mgonjwa, basi mpe matumaini na kumbembeleza, kumuongeleshea sauti nyororo ya kumbembeleza vizuri. Wewe ni kuntilia kelele, unanifokea, kuniuliza maswali yasiokuwa na msingi. Sasa kwani kuumwa hilo ni kosa? Na kuuliza mke wangu, hilo ni kosa? Kuumwa ni mipango ya Mungu.
Aha, tatizo sauti baba. Tatizo sauti, si ndio mzee Zumbe? Basi nashusha sauti yangu inakuwa nyororo kama unaoisikia, ya chini kabisa. Naomba uniambie we mwanaume, utumie domo lako hilo hilo, nataka domo lako limanguke lenyewe. Uniambie unaumwa ugonjwa gani babangu? Unaumwa ugonjwa gani?
Mimi nikwambie tu kweli mke wangu, mimi hapa mimi naumwa kisentambo.
Kisentambo? Kisentambo ndo ugonjwa gani huo?
Ni uchovu tu wa mwili. Mwili unachoka, nalegea, uti wa mgongo naona unavyegeta. Ndio nikaona pale nilivyokuwa nyumbani hali inazidi kuwa ngumu, nikaamua nije hospitali.
Daktari ameniambia kwamba ulikuwa unaumwa toka muda tu, umechelewa kufika kituo cha afya. Ulikuwa unaumwa toka kitambo. Na hicho kisentambo wewe unachoumwa mzee Zumbe ndio ugonjwa wa siri huo ambao unashindwa kumwambia mke wako, kumwambia kwamba unaumwa. Unakuja hospitali kinyemela nyemela. Una UTI we baba. Una UTI mzee Zumbe.
Ndo kisentambo chenyewe hicho mke wangu Bimlole. Kule kwetu Ngazija UTI twaita kisentambo.
Sasa naomba unielekeze vizuri, hicho kisentambo umekifyokola wapi mzee Zumbe?
Bimlole mke wangu, Somoe, kuna mshairi mmoja huyo, sijamkalili vizuri jina lake, lakini yule bwana aimba vizuri, ananikosha. Anasema kwamba mapenzi kuvumiliana, nami mpenzi nitakuvumilia.
Hujajibu swali hapo mzee Zumbe. Kuniimbia sijui kunilegezea domo, sio kwamba ndo nitasahau kukuuliza. Mimi swali langu liko pale pale, nataka uniambie UTI umefyokola wapi mzee Zumbe?
Mapenzi mke wangu Somoe, mapenzi Bimlole ni mrindimo wa sauti nyororo zenye uradidi, wala si kumankuka mankuka kwa sauti kali kama mlio wa radi. Njoo taratibu kwa mumeo, mbembeleze, mnusishe uwaridi, kalomo nkombore, pakala pakala kama umemeza memori, unawapa nafasi mahasidi. Kaa kitako na mumeo muelekezane, bembeleza penzi lako kwa mavumba na udi.
Mashallah, unapangilia vizuri mashairi yako mzee Zumbe, yanavutia, yanabembeleza, yanamvuta mtu kihisia, kimahaba. Lakini ishu moja tu ambayo inafanya tugombane, umalaya. Wewe acha umalaya we mzee. Haya, umelala siku moja tu nje ya ndoa, umerudi nyumbani na UTI. Sasa si bora nilivyoisusia wiki nzima? Kama nilijua tu kwamba hapa nikiingia tu napata matatizo. Mzumbe, utakuja kuniua kwa magonjwa. Hebu tulia we mwanaume.
Hadi hapa nishatulia mke wangu, nimetulia Somoe.
Haya, niambie sasa, huo ukwaji umeuokota wapi mzee Zumbe?
Hilo swali ni gumu sana Bimlole, sidhani hata kama ingekuwa ndo wewe ungeweza kulijibu. Kwa kweli halijibiki, siwezi kumtaja kwamba ni nani ambaye amenifyatika hivi vidudu katika mwili wangu. Mimi bwana, mie nikwambie tu mke wangu, niombee nipone, nirudi nyumbani tukae tuzungumze, tuyapange vizuri maisha, tusahau haya yalopita. Ni vitu vya kupita tu hivi, na kuahidi sitarudia tena wala sitathubutu tena kuyavaba huko mtaani.
Kwa hiyo umegoma kuniambia kabisa kwamba ni nani ambaye amekufyatika hayo matakataka. Umegoma kabisa, unamficha. Unaficha mchepuko mzee Zumbe. Una uhifadhi, si ndio? Sasa mimi nitamtafuta huyo mtu hadi nimpate. Nia yangu nimjue huyo ni nani ambaye amepata upenyo angalau wa kunichafulia mme wangu. Nitamuonyesha cha mtema kuni, nitamkamua nyunga vibaya mno. Zumbe, naomba uniambie ni nani?
Bimlole, nishakwambia swala la kumtaja mtu mimi hilo mimi siwezi kufanya hivi hata siku moja. Nishakwambia hebu yaacha hayo mambo, tutakuja kuzungumza nyumbani. Wacha nipone we mwanamke.
Wewe mzee Zumbe, wewe si unaficha hiyo takataka yako, hutaki kuitaja, unamprotect, una protect malaya, si ndio? Sasa mimi nakwambiaje, Ukitoka kwenye hiyo hospitali ukishapona, naomba uchekenue hayo mapengene yako mdogo mdogo hadi kwa huyo mchepuko wako. Kwangu usirudi, usikanyage nyumbani kwangu. Sicheki na malaya mimi. Farasi wewe.
Ala, sasa mbona yaondoka?
Achana na mimi.
Mke wangu Bimlole.
Jike
Somo
shupa,
Laila we.
shu linanikondesha jamani.
Faza, twende tuwasaidie kazi hawa. Si wameshindwa kukamata mhalifu bwana. Sasa gwanda tumewapokonya, tunakwenda kukamata mhalifu bila arabi. Tuone kama inashindikana. Wao si wameshindwa kumkamata. Eti wanatafuta karatasi ya kumkamatia Bikachala kutwa nzima. Sasa tunaenda kumkamata Bikachala bila karatasi wala nini. Tuondoke Faza.
Woi. Ila Shemtoi mwanangu, sijui unavuta sigara za aina gani tu. Yaani leo walalamikaji wenye kesi walioleta kesi kituo cha polisi wamegeuka kuwa makamanda. Kwa hiyo tunakwenda kukamata mhalifu wenyewe. Tuwaulize hawa mabwana kama wana cha kutushauri.
Hawana cha kutushauri hao. Kutwa nzima wanatafuta karatasi ya kumkamatia Bikachala. Kutwa nzima wanatufanya sisi watoto wadogo. Sisi wenyewe pia tuna kazi zetu. Sijaenda kutumbuiza mimi klabu wiki nzima, sijaenda. Leo hii watu wanatuzunguka zunguka. Haiwezekani. Twende Faza, achana nao. Alafu mbona hujavaa full combat? Kwa nini umevaa suruali tu peke yake?
Kwa tumbo gani? Mtu shule wote huyo kitambi ile hainitoshi mimi. Haiwezi kunitosha hata kidogo. Kitumbo hiki kikubwa mwanangu, ile labda nivae niachie vifungo wazi. Sasa si ndo yale yale. Suruali inatosha kwa sababu hapa kiunoni ipo, mtu akiona tu ipo anajua huyu ni comrade. Hamna shida mwanangu, tuondoke. Hebu subiri kwanza bwana mdogo Shemtoi. Sasa mbona we umevuka mipaka sana, umechukua full combat. Ni bora hata ungeniachia ya chini. Kijiji kiko wazi huku, mimi nitatokaje hapa? Hebu basi niachie ya chini. Mwenzako huyu kachukua ya chini akamwachia ya juu, na wewe ungechukua ya juu niachie ya chini.
Msitupangie kazi. Nyie si mmeshindwa kufanya kazi? Mmeshindwa kufanya kazi yenu, sisi tutawasaidia. Kwanza unataka kutoka uende wapi? Kijiji kiache kiwe wazi, ukae hapa ndani, tulia. Sisi tukirudi tutawapa nani gwanda zenu, lakini tutahakikisha tunarudi hapa na Bikachala.
Bwana we, hebu fanya hisani. Kijiji changu mi hakijazoea kukaa hivi waziwazi. Nipatie gwanda la chini, la juu nenda nalo. Hata usiporudi nalo, mi nitaenda kushonesha lingine. Nipatie la chini.
Na wewe mjomba Nchumali ungechukua la juu niachie la chini. Huku kijiji kiko wazi.
Unaongea ufila gani wewe? Acha kuongea ufila ngotwa namna hiyo, au unanibeza? Wewe unaona kabisa mtumbo namna hii, unaniambia nichukue ya juu. Ya juu hainitoshi. Wewe huna mwili ambao unaweza ukatoshea shati sawa na mimi. Gwanda yako ya juu mimi labda niachie vifungo wazi, na mimi siwezi kutembea kitumbo wazi, mshenzi wewe. Hii ya chini inatosha. Nyie mtabaki hapa hivyo hivyo, vijiji vipo nje, mtabaki hapa hadi turudi. Na sisi haturudi hapa hadi tumkamate Bikachala.
Tuondoke Faza, maelekezo yanatosha hayo.
Umesikia Lomodiahona? Na wewe kumbe sio Lomodiahona tu peke yake. Kipara, kichwa ubuyu, kidonge. Kipara kama jipu. Kipara huyo! Kipara! Nimemwambia kwamba mjini hakuna cha bure, ukipewa usichukue. Mjini hakuna cha kuokota, ukikiona usiiname. Nikamwambia afungashe virago vyake, achukue mabegi yake aondoke. Ameshaondoka.
Umefanya makosa Matonya, hukutakiwa kumwambia aondoke. Yule hatakiwi kuondoka kwenye hii nyumba, yule ni mfanyakazi, anafanya kazi za ndani, anafua, anapika, anaosha vyombo. Sasa atapika nani? Utapika wewe? Na kuuliza Matonya, utapika wewe?
Hapana, mimi siwezi kupika Bikachala. We mwenyewe unajua mimi nakupika wapi na wapi. Kijijini nilizoea kuchanganya tu maharage na mahindi, wanaita kidwali. Napika kidwali ndo nakijua kupika tu kidwali peke yake, vingine sijui.
Sasa kilichokunyegela ukamfukuza mpishi, unataka tule kidwali kila siku? Tutakula kidwali kila siku Matonya? Umefanya makosa makubwa bwana, hukutakiwa kumfukuza yule bwana. Haya, na sasa hivi bado tunataka kuingia kwenye harakati za kesi.
Tutakuwa tunashinda huko kwenye maofisi, mahakamani. Tukirudi hapa hakuna mpishi, tutakula nini? Ingetakiwa yule bwana abaki, hata kama tukitoka sisi kwenda kwenye harakati zetu za kesi, tukirudi tunakuta chakula kimepikwa.
Basi bwana dada, samahani, mimi nitafanya mchakato nimtafute yule bwana arudi nyumbani.
Ndo amerudi ama? Aisee, we nani? Kichi ni askari.
Askari hapa.
Askari?